It's the OceanGate Titanic Experience, earning raves from those who've taken our unforgettable dives.
Hivi unafahamu nini haswa kiliwakuta binadamu walioenda kufuatilia mabaki ya meli ya Titanic? Zipo siri nyingi zilizofichwa nyuma ya stori nyingi sana unazozisikia juu ya mabaki ya Titanic na ni wapi meli hiyo ilipotelea. Yapo mambo mengi ya ajabu na matukio ya kuogopesha juu ya binadamu waliofuatilia mabaki hayo ya meli ya Titanic. Basi leo tutaongelea tukio baya lililotokea mwaka 2023 baada ya binadamu watano kupatwa na balaa zito, huku dunia nzima ikijawa na mshangao.
Penda movie kali zilizotafsiriwa kwa Kiswahili na zenye quality kubwa ya 4K? Ingia YouTube sasa hivi, kisha search Swahili Movie 4K. Utapata action, drama na movie mpya zinazovutia. Usisahau kusubscribe.
The five crew members on the Titanic submersible have died from a catastrophic implosion of their vessel. Coming from different backgrounds, all five of them were bound.
Mnamo mwaka 2023, dunia nzima ilistuka ghafla baada ya habari mbaya kusambaa kwenye television na mitandao ya kijamii baada ya watu watano matajiri na maarufu kupotea katikati ya bahari ya Atlantic ndani ya chombo kidogo cha chini ya maji kilichoitwa TITAN Submersible. TITAN Submersible kilikuwa chombo maalum kilichotengenezwa na kampuni ya OceanGate kwa ajili ya kuwapeleka watu chini kabisa ya bahari kwa ajili ya kuiona Titanic. Na jambo lililowafanya watu wengi washangae zaidi ni kwamba watu hao hawakuenda kufanya kazi ya kawaida wala misheni ya kijeshi, bali walikuwa wameenda kufanya safari iliyojaa uhatari, safari ya kuiona mabaki ya meli maarufu ya Titanic iliyozama mwaka 1912. Safari hiyo ilikuwa ya kipekee sana duniani. Ilihitaji mtu kulipa mamia ya maelfu ya dola ili kushuka zaidi ya mita 3800 chini ya bahari, sehemu yenye giza totoro, baridi kali na viumbe wabaya sana na wanaotisha. Lakini licha ya hatari zote hizo, watu hao waliamua kwenda.
Safari hiyo ilikuwa ya gharama kubwa sana na mtu mmoja alitakiwa kulipa karibu dola 250,000, thamani ya milioni 652 za Kitanzania, ili kushuka ndani ya bahari kwa safari hiyo. Ndani ya TITAN Submersible kulikuwa na watu nguli au tuseme vigogo watano wenye pesa nyingi sana waliotoka mataifa tofauti. Mmojawapo alijulikana kama Stockton Rush. Huyu yeye alikuwa ni mmiliki wa OceanGate, kampuni hiyo hiyo, na wengine wakiwemo Hamish Harding, Shahzada Dawood, Suleman Dawood na Paul Henry Nargeolet. Wote waliingia ndani ya chombo hicho. Mnamo Juni 18, 2023, hali ya hewa katika bahari ya Atlantic ilionekana tulivu, huku mandhari yakivutia na kila kitu kilienda sawa. Asubuhi hiyo, TITAN Submersible ilianza safari yake rasmi kuelekea chini kabisa ya bahari, ikiwapeleka matajiri hao kwenda kuangalia mabaki ya Titanic. Watu watano waliokuwa ndani walikaa kwenye nafasi ndogo sana, lakini safari yao ilijaa hofu na kule kulikuwa na ukimya na giza kubwa la chini ya bahari. Mlango wa Titan ulifungwa kutoka nje kwa bolts nzito. Hii ilimaanisha hakuna mtu angeweza kutoka ndani mpaka warudi juu ya maji. Safari ilipoanza, Titan ilianza kushuka polepole ndani ya kina kirefu cha bahari iliyojaa giza na yenye kina kisichoonekana mwisho wake. Kadri walivyoshuka na mwanga wa jua ulianza kutoweka kabisa. Walikuwa wakielekea karibu mita 3800 chini ya maji, sehemu ambayo presha ya bahari ni kubwa sana kiasi kwamba inaweza kuponda hadi chuma ndani ya sekunde chache. Wataalamu wanasema presha ya huko chini ni kubwa zaidi mara maelfu kuliko ile ya kawaida duniani, lakini Titan iliendelea kushuka.
Ndani ya chombo hicho, watu hao watano waliendelea kusubiri kwa hamu kuiona Titanic. Lakini ndani ya dakika chache mawasiliano yakakatika ghafla na Titan haikujibu tena maongezi yaliyokuwa yakifanyika kwa njia ya mawasiliano. Kituo kilichokuwa juu ya bahari kilijaribu kuwasiliana nayo tena na tena, lakini hakukuwa na majibu yoyote. Hakuna aliyejua kilichokuwa kimetokea chini ya maji, na wachunguzi wakabaki na maswali. Je, walikuwa wamekwama? Je, chombo kiliharibika? Au walikuwa bado wakishuka chini ya bahari bila msaada wowote? Ndipo operesheni kubwa ya uokoaji ilipoanza.
Huku vyombo vikubwa vya habari vikifuatilia kwa makini. Baada ya TITAN submersible kupoteza mawasiliano ghafla katikati ya bahari ya Atlantic, hali ya hofu ilianza kutanda kwa waongoza chombo waliobakia juu, na kituo kilichokuwa juu ya maji kilijaribu kuiita Titan tena na tena, lakini hakukuwa na majibu yoyote. Dakika chache baadaye, mamlaka za Marekani na Kanada zilitaarifiwa kuwa chombo cha chini ya bahari kilikuwa kimepotea na watu watano walikuwa ndani yake, na ndipo operesheni ya uokoaji ikaanza. Vikosi vya uokoaji kutoka Marekani na Kanada vilituma kila aina ya vifaa vya kisasa baharini. Kulikuwa na meli kubwa za uokoaji, ndege za kijeshi, robots maalum za chini ya maji, vifaa vya sona vya kutafuta vitu gizani na kamera za kina kirefu baharini. Na bahari yote ilianza kuchunguzwa, lakini tatizo kubwa lilikuwa moja. Hakuna aliyekuwa anajua chombo hicho cha Titan kipo upande gani wa bahari.
Jambo lililoifanya dunia yote iingie hofu zaidi ni taarifa kwamba chombo hicho cha Titan ilikuwa na oksijeni ya takriban masaa 96 pekee, ambayo ni siku 2 tu. Hii ilimaanisha kuwa waliokuwa ndani walikuwa na siku chache tu za kuishi kama bado walikuwa hai. Vyombo vya habari duniani vilianza kuhesabu muda huo kila saa, na kwenye TV kulikuwa na countdown. Huku mitandao ya kijamii ilijaa watu wakifuatilia kila dakika, wakijiuliza, je, bado wanapumua? Muda ulizidi kwenda na kila saa iliyopita matumaini yalipungua zaidi. Kadri operesheni ilivyoendelea, baadhi ya vifaa vya sona viliripoti kusikia sauti za kugonga chini ya bahari kama kuna kitu kinagonga. Habari hiyo ilisambaa haraka sana. Watu wengi waliamini labda waliokuwa ndani ya Titan walikuwa wanagonga chombo hicho kuomba msaada. Matumaini yakarudi tena, lakini hakuna aliyejua ukweli ulikuwa nini huko chini ya bahari, na hapo yalikuwa yameshapita masaa 32 tangu mawasiliano yapotee. Na ukijumlisha masaa ya kuanza kwa safari ni kama masaa 45 yamepita sasa, na kwa oksijeni iliyobakia ndani ya chombo cha Titan ni ya siku moja na masaa 3.
Kadri masaa yalivyopita, presha iliongezeka, lakini bahari ya Atlantic ilikuwa kubwa sana na hawakufanikiwa kupata chochote. Baada ya siku kadhaa, mabaki ya Titan yalipatikana karibu na TITANIC. Wataalamu waligundua kuwa chombo hicho kilikuwa kimekumbwa na implosion. Hii ni hali ambapo presha kubwa ya maji huponda chombo ndani ya sekunde moja. Inaaminika waliokuwemo ndani walifariki papo hapo. Baadaye iliripotiwa kuwa baadhi ya wataalamu waliwahi kuionya kampuni ya OceanGate kuhusu usalama wa chombo cha Titan kabla ya safari. Wengine walidai chombo hicho hakikuwa salama kwa safari za kina hicho kikubwa, lakini safari ziliendelea kufanyika. Kifo cha watu hao kilishtua dunia nzima. Watu wengi walihoji, kwa nini mtu ahatarishe maisha kwenda kuiona TITANIC? Safari ya chombo cha Titan ilianza kama tua ya kifahari, lakini ikaishia kuwa moja ya majanga ya kihistoria zaidi mwaka 2023. Hii ni The Storybook New. Usisahau kusubscribe channel yetu.
The Storybook.
Unapenda movie kali zilizotafsiriwa kwa Kiswahili na zenye quality kubwa ya 4K? Ingia YouTube sasa hivi, kisha search Swahili Movie 4K. Utapata action, drama na movie mpya zinazovutia. Usisahau kusubscribe.